Nafi' amepokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema ya kwamba zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama tulikuwa hatuoni anayelingana na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kisha baada ya Abu Bakar Siddiq anayefuata ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya Umar ibn al-Khattab tulikuwa hatuoni ambaye ni mbora zaidi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Angalia Uthman radhiyallahu anhu arda, namna alivyokuwa akisifiwa na maswahaba, akionekana na jamii ya watu katika mji wa Madina na katika mji wa Makka. Ndugu zangu katika iman, Dhunnuraini Uthman radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika iman, katika mambo ambayo alikuwa nayo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ana sifa ya haya, sifa ya aibu. Ndugu zangu katika imani, anaitwa ya kwamba ye ni rajulun hayii, ana sifa ya ajabu, haya ya hali ya juu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo ndugu zangu katika imani ameipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, anasema ya kwamba siku moja, na alieleza Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa nyumbani kwake pamoja na mke wake Bibi Aisha radhiallahu anha. Baada ya muda anabisha hodi Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Baada ya kubisha hodi, anaingia ndani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inazungumza namna alivyokuwa amekaa, sehemu ya paja ilikuwa inaonekana, nguo ilikuwa imepanda. Unajua zamani walikuwa wanavaa misuli, vikoi. Sasa paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa laonekana. Abu Bakar akaingia akaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapiga story pale. Abu Bakar akaaga akaondoka, Mtume amekaa vile vile. Baada ya Abu Bakari kuondoka radhiallahu anhu, akabisha hodi Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akaingia akaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaaga akaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko vile vile. Baada ya muda anabisha hodi Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Bisha hodi nani? Uthman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikia ni sauti ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumwambia ingie, akakaa vizuri, akafunika ile sehemu ambayo ilikuwa inaonekana na ya paja, akaweka nguo yake vizuri. Uthman akaingia akaongea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaaga akaondoka. Bibi Aisha radhiallahu anha, hili jambo likamkera. Ya Rasulullah, nimeona jambo la ajabu. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kaingia huko hivyo hivyo hujafunika paja. Omar radhiallahu anhu kaingia hujafunika paja. Lakini alipofika Uthman ibn Affan radhiallahu anhu ukakaa vizuri, ukafunika paja lako. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Bibi Aisha radhiallahu anha ya kwamba Uthman rajulun hayy, Uthman ni mtu mwenye aibu. Wakati kama angeliingia alafu akaona paja langu liko wazi, kile kilichomleta kile asingesema, angekaa zake kimya, kisha akaomba idhini akaondoka, akasema labda ya Rasulullah, nimekuja kukutembelea tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Bi Aisha radhiallahu anha ya kwamba ala astahi mimman tastahi minhu almalaikatu rrahman. Bibi Aisha, kwa nini nisimuonee aibu haya kiumbe ambaye malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamuonea aibu, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, hiyo ilikuwa ni hali ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu arda. Wanasema baadhi ya watu wa sira ya kwamba Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alikuwa akitaka kuoga, basi anazima taa, anaoga kwenye kiza ili asioni sehemu yake ya siri. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Huyo ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika iman, Na ndugu zangu katika imani, baada ya kufa Umar ibn al-Khattab, ya kuuawa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, aliyechukua nafasi ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ya kuongoza daula ya Kiislamu. Zaidi ya miaka 10 anaongoza dola ya Kiislamu. Uislamu unakuwa na futuhati, miji mbalimbali inafunguliwa, watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afwajan, makundi kwa makundi. Hata zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina ulionekana ni mdogo mdogo. Uthman radhiyallahu anhu akanua sehemu iliyokuwa mbele ya msikiti, akaongeza akapanua msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu ni wengi. Zama za Uthman radhiyallahu anhu, watu wengi katika mji wa Madina, mpaka Uthman radhiyallahu anhu akaongeza adhana ya pili siku ya Ijumaa. Sababu gani? Watu ni wengi. Ukiangalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam adhana ilikuwa ni moja. Zama za Abubakari adhana ilikuwa ni moja siku ya Ijumaa. Zama za Umar adhana ilikuwa ni moja siku ya Ijumaa. Lakini zama za Uthman ibn Affan watu wakazidi katika mji wa Madina, akaongeza adhana ya pili. Adhana ya kwanza inaaziniwa maeneo ya sokoni ili kwa ajili ya kuwakumbusha watu, na adhana ya pili msikitini kama kawaida. Watu wamezidi katika mji wa Madina. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin, fuateni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa zangu. Makhalifa ndugu zangu katika imani ni wanne. Unaposoma kitabu chochote au ukasikiliza kanda ukasikia wametajwa makhalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fahamu ya kwamba ni wanne: Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Hao ndio makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ambayo kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika silsilatul ahadithi sahiha, juzuu ya kwanza hadithi namba 5 kama sikusahau, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba khilafa al-khilafatu ba'di, khilafa baada yangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallama 30 sana, itakuwa ni miaka 30. Hawa makhalifa wamemaliza miaka 30 ndugu zangu katika iman. Huyu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardah. Uthman radhiyallahu anhu baada ya kufa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akateua watu waliokuwepo katika watu wale waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wakae shura, ateuliwe mmoja ndiye awe khalifa baada ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Maswahaba radhiyallahu anhum wanaangaliana, nani atateuliwa hapa? Aba Ubaida, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Saad bin Abi Waqas, Ali bin Abi Talib, Az-Zubair bin al-Awwam. Nani atakayeteuliwa? Watu wakaangaliana, ndugu zangu katika imani. Ikawa sasa maswahaba wengi wanaangalia kati ya Uthman ibn Affan na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum, kwa sababu yule ambaye atakayemswalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ndio atakuwa khalifa. Umar kisha kufa, kisha wekwa kwenye jeneza, inatakiwa aswaliwe. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anamwambia Ali, takaddam, tangulia umswalie. Ali anasema hapana, Uthman tangulia. Mpaka katika mji wa Madina wanawake wapo majumbani wanapendelea Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ndio awe kiongozi, ndio awe khalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akapita mbele, Akamswalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akachaguliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, akawa khalifa wa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa khalifa, majukumu, hamna kulala. Abu Bakari hakulala katika ukhalifa wake, Umari hakulala, na Uthmani akafuata sira za wale waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, ni mambo kwenda mbele, futuhati, dawa iwafikie ambao si Waislamu. Ndio ilikuwa malengo ya maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Uthman radhiyallahu anhu arda, mali yake ameitoa fi sabilillah, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika vita vya Tabuk, maajabu aliyoyafanya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Toa mali mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anashangaa kwa mali alizozitoa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa nini anatoa mali yake? Anataka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu, mapesa ulionayo yamekaa benki, hayana kazi. Watoto wa Kiislamu wanakosa hata majuzuu madrasa. La ilaha illa Allah. Wajane wamejazana, wanapita mabarabarani wanaomba, wako na watoto yatima majumbani mwao. We Muislamu una mabilioni ya pesa yamekaa benki, hayana kazi, unawaacha tu makafiri wayatumie tu. Allahu akbar. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu zangu katika imani ilikuwa ni historia fupi kuhusiana na sahaba mtukufu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mambo aliyoyafanya katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tukielezea mambo ya Uthman hatuwezi tukayamaliza. Kwa haya machache Waislamu tunatosheka na hii nubdha ambayo tumekumbushana kuhusiana na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tukiwa nyuma ya kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Ni sahaba gani miongoni mwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliyewaoa watoto wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni sahaba gani miongoni mwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliyewaoa watoto wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam?